LavaLava ameachia ngoma yake mpya, na hapa anazungumzia video kwa sababu audio ilitoka kama siku 5 zilizopita. Ngoma inaitwa Inatosha, bonge moja ya ngoma. Kama hujaisikiliza, chukua time yako kwenda kusikiliza audio, lakini pia ukatazame video ambayo ipo imeongozwa na Hanscana. Sasa tangu imetoka mpaka sasa hivi ninavyozungumza, video ni kama lisali moja tayari imeshapata views 24,000 na so far kuna comment zaidi ya 777. So anachokiimba kwenye hii ngoma LavaLava ni kwamba anamwambia mpenzi wake, kwa sababu pengine amekuwa anachoshwa na hivyo visirani, wakigombana kidogo mpenzi wake anasema kamisi ex wake na vitu kama hivyo. So anasema kwamba mimi akinipenda baba inatosha, ama hata akinipenda mama inatosha. Ni kama hataki tena stress za kuendelea kuumizwa na mwanamke ambaye amekuwa akimpenda, lakini mwanamke huyo huyo ikitokea labda wamekorofishana tu kidogo, tayari anageuka na kuanza kuwakumbuka ma ex na kufanya vitu ambavyo sio, au sio. Hizi ni experience ambazo pengine watu wanapitia kwenye mahusiano pia. So naamini kuna watu ambao LavaLava amewagusa moja kwa moja kupitia ngoma yake hii Inatosha, na ndio maana anasema kwamba imetosha ama inatosha. Mimi nikipendwa na baba au mama, hao wananifaa ama wananitosha zaidi kuliko kuendelea kuumiza akili yangu kwa mwanamke ama mtu ambaye nikikorofishana naye kidogo tu ama amekuwa ananitreat kama mtumwa. Yani unafanywa mtumwa fulani hivyo wa mapenzi, umnyenyekee sana mwanamke wako ama mwanaume wako, ukimkosea kidogo tu imekuwa ni shida, yani hakuna yale maelewano mazuri kwenye mahusiano. So hicho ndio kitu ambacho LavaLava amekiimba humu ndani. Nimependa pia idea ya Hanscana ambaye ameongoza video hii. Unafahamu Hanscana amefanya videos nyingi sana, lakini nimekuwa nikisema siku zote hapa kwamba kila video ambayo Hanscana anaigusa inakuwa ni video kali. Yani huwezi kaona pengine unamzoea kutoka kwenye video moja kwenda kwenye video nyingine. Lazima atakuonyesha vitu fulani ambavyo vitafanya umuone Hanscana kama ni mtu mwingine wa tofauti zaidi. So amefanya poa pia kwenye hii video, namna ambavyo ametumia watu walioigiza humu ndani kuhusu hicho ambacho amekiimba LavaLava. Lakini pia LavaLava mwenyewe namna ambavyo ameplay part kwenye wimbo wake huu ni imependeza sana kwenye hii kazi, au sio? So video hii ni video kali sana. Chukua time yako kwenda kumsupport LavaLava ambaye unafahamu maneno yamekuwa ni mengi sana huko mtandaoni wakidai kwamba LavaLava ni kama msanii wa WCB ambaye wenzio wamesogea mbele kidogo, kama yeye bado yuko nyuma. Sijui shida ni nini ama anakosea wapi, kwa sababu muziki anaofanya LavaLava ni mzuri sana. Sasa labda mashabiki na wao sijui wanataka vitu gani, lakini kiukweli utakubaliana na mimi kwamba LavaLava ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya mziki mzuri sana. Angalia ngoma zake zote, ngoma zimekuwa ni kali sana. Labda ndio hivyo tu kwamba hajapata nafasi kubwa sana ya mashabiki labda kumsupport kama ambavyo wanawasupport wasanii wengine kutoka WCB. Angalia Rayvanny, Zuchu ambaye amekuja baada ya LavaLava, Mbosso pia kama wako mbele kidogo hivi. Angalia kwa numbers pia ukiangalia hata huko YouTube. So ni discussion ambayo inaendelea sasa hivi mtandaoni na pengine watu labda wamekuwa hawamzingatii sana, lakini trust me, LavaLava ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli hatuhitaji kutumia nguvu sana kuelewa uzuri na ukubwa wa vipaji vyao, au sio? So chukua time hii pia kwenda kumsupport, kutazama ngoma yake hii mpya inaitwa Inatosha. Nadhani utanishukuru baadaye kwa hicho ambacho utakiona huko kwenye hiyo ngoma, kwa sababu naamini ni ngoma kali ambayo unaweza kukaa ukasikiliza na mtu yoyote wa rika yoyote, kwa sababu hata mashairi yake yako clean, mashairi masafi. Hakuna yale mashairi ambayo kidogo yana ukakasi, labda ukae na mtu mzima useme no, hebu nipunguze sauti ama nizime na nini. Ni ngoma ambayo unasikiliza na mtu yoyote yule, mtoto, mtu mzima na vijana pia, au sio? Anyway, kama umeitazama pia nitapenda unipe mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments. Kitu gani ambacho kimekufurahisha kutoka kwenye video hii ya LavaLava Inatosha? Kama hujaitazama pia nenda kaitazame, lakini nikukumbushe pia kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube hakikisha kwamba una subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingine kama hizi kila wakati.